Zimbwe Junior kwa sasa ni kicheko, wakubwa wakimenyana. Ni maneno ambayo yameweza kuzungumzwa baada ya nahodha wa kikosi cha klabu ya Simba Mohamed Hussein amewaingiza vitani miamba ya soka Tanzania Simba Sport Club na Yanga juu ya hatima yake ya msimu ujao. Mohamed Hussein ambaye amemaliza mkataba wake msimu kwenye kikosi cha Simba Sport Club huu kitu ambacho kimewafanya Yanga kuingia miguu yote kuhitaji huduma yake kwa msimu ujao. Kwa sasa Mohamed Hussein ametulia pembeni na kungoja kwenye dau kubwa ili aweze kusaini mkataba naye. Na kwa taarifa za ndani, Yanga wameonyesha kuhitaji zaidi huduma ya mlinzi huyo wa Stars, huku Simba bado wanavutana kutokana na dau ambalo Mo anahitaji. Ikumbukwe ya kwamba mpira kwa sasa ni biashara ya muda mfupi, hivyo basi kwenda tutakako msimu ujao akiwatumikia wananchi kama alivyokuwa kwa Mkude na Chama. Ikumbuke kwamba kwa sasa Zimbwe Junior amekuwa kwenye tafrani kubwa kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mechi ya mwisho ya dabi ilifanyika Juni 25, ambapo katika hiyo dabi inasemekana kwamba Zimbwe Junior pamoja na Shaba na Kapombe wao waliweza kucheza chini ya kiwango na ndio wakapelekea Simba kuweza kufungwa magoli 2 dhidi ya Yanga. Hivyo mabosi wakasema kwamba hawahitaji tena huduma ya wachezaji hao kwa kuwa ni wachezaji ambao walicheza chini ya kiwango ili waweze kufunga kutokana na sababu ambazo walikuwa nazo, akiwemo Shabalala, lakini Shomari Kapombe pamoja na Fabrice Ngoma, wote watatu wanaonyesha kwamba walifanya fitina wakacheza chini ya kiwango ili waweze kufungwa na klabu ya Yanga. Na hivyo mabosi baada ya kushtukia wana mpango wa kuweza kuwaachia wote, yani wakati Ngoma ameshaaga na ameshafurushwa kila kitu, ilichobakiwa ni Shomari Kapombe ambao amemaliza mkataba pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye nao mkataba unaishia. Hivyo wawili hao huenda wakaondoka na klabu ya Simba, na huku kukiwa na tetesi kwamba Zimbwe Junior yeye yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga ili aweze kutumikia klabu hiyo kwa msimu ujao wa mwaka 2025 2026.